Nimetulia hapo. Wewe si nikiendaga huko unaanza maneno yako kwamba oh nimeenda kwa wanawake.
Na wewe jamani kwa maneno lakini na wewe.
Sasa tusikwambie ukweli. Bana wewe dili na simu yako na mimi na simu yangu. Sisi tuna bando sisi wote. Ndio maana nimekununulia bando, kila mtu akae kimya endelee na shughuli zake hapa.
Ila jamani Hamisa mimi Hamisa jamani mdada ni mzuri. Hebu muone. Hebu muangalie alivyo mzuri, mzuri eh?
Ah.
Mzuri eh?
Mobeto huyo.
Mzuri?
Jamani Hamisa mzuri nye. Katika wanawake wazuri Tanzania ukimsahau Hamisa, wewe hujui kuona. Angalia shape hiyo mtoto cheupe.
Kweli.
Shombe shombe fulani hivi. Na Hamisa. Yaani da. Oya nimeona wanawake lakini Hamisa.
Kweli, yani ni kiboko, ni kiboko.
Hamisa mzuri, mzuri, mzuri mwanamke huyu. Usifanye mchezo, media mbili kubwa zimezaa naye. Media mbili zimezaa na mtu sehemu moja. Hamisa utafikiri yuko peke yake nchi hii.
Maskini.
La, Hamisa mzuri jamani.
Umempenda mwenyewe.
Hamisa mzuri sana. Sio wanawake hawa sio nakuaje yani wenyewe wanakuwa wazuri kiasi hicho yani.
Haya. Sisi wabaya tutafanyaje maskini ya Mungu?
Hamna, sema kama mtu mzuri tusiseme.
Tutafanyaje maskini ya Mungu? Hamisa mzuri, ana kila kitu, media zote zimemuonga yeye.
Mzuri mzuri, kama mtu mzuri mzuri tu. Mbona nafikiri uzuri unajificha basi.
Sisi wabaya tafanyaje maskini? Ulinichukua tu niweke ndani kama pambo, mwanamke kukulindia nyumba. Wakina Hamisa ndo unawapenda, ndo wanawake zako ambao una ndoto nao. Kwa mfano akitokea sasa hivi ndo yaani ndo unapepesuka.
Sasa tusifikie huko. Sisi tuko tunazungumzia kuhusu Hamisa. Haya ni mambo ya mitandao.
Nimeongea chochote? Kuna kitu nimeongea hapa? Nimesema Hamisa mzuri na umemsifia mwanamke wako Hamisa.
So wangu, nimesema tu mzuri. Kwa kama mtu mzuri tusimwambie.
Mzuri mwambie, msifie mwanamke si mzuri, simsifie, msifie ndo mwanamke wako. Si wabaya, endelea kutubaki hivi hivi maskini ya Mungu.
Hiyo wako inatoka wapi?
Sikupendezi kwenye macho yako. Jamani Hamisa, ha! Hamisa umejua kupendeza wanaume za watu. Hey.
Ndio tumehamia huko. Yaani wewe umefika hiyo hatua sasa.
Amna hatua gani basi, si ndo nampenda Hamisa?
Ah, Hamisa tumesema mzuri tu kwenye mtandao tulivyomuona wote. Wewe ndio ulionionyesha Hamisa.
Ndio unayempenda.
Swala la kumpenda linatoka wapi?
Sisi wabaya tutafanya nini maskini ya Mungu, miguu imetukomaa, tumeshaanza kuzeeka. Kumbe unanizeesha hapa ili wa huko nje ndio wapenda kina Hamisa ndio wanakuvutia. Ndio maana nakonda, ndio maana nakonda. Kumbe kuna wanawake zako ambao unawapenda wakina Hamisa. Alafu nimekutega tu mwanaume hata ujiongezi. Hamisa mzuri basi jiongeze. Kule unamsifia mzuri, anapendeza. Kwa hiyo yani wewe mwanaume mbaya sana wewe mwanaume.
Sasa wewe Hamisa mimi nimchukie amekosa nini?
He?
Nimchukie amekosa nini? Kwani amenikosea nini mimi?
Kwa hiyo hujiongezi, nimekuuliza swali hilo kama kukutega.
Sasa unanitega wakati mzuri kweli?
He? Unamsifia tena?
Huyu mwanamke kwa watu wakiwa wazuri tushindwe kuwasema.
Mama yangu huyu mwanaume, sikiliza, nenda kwa Hamisa wako.
Mwanamke bana wewe.
Nenda kwa Hamisa wako huyo.
Wivu utakuua.
Wivu?
Wivu utakuua mwanamke wewe.
Hey! Maskini ya Mungu mimi. Nibaki na ugoko wangu, lakini nikwambie kitu kimoja, huwezi kufikia Mwajei.
Oh.
Atayaweza mambo yangu mimi?
Wewe umeolewa, tulia. Punguza wivu. Kaa hapa. Fanya kilichokuleta.
Kakae na akina Hamisa wako, uachana na mimi mbwa wewe. Kakae na akina Hamisa wako ambao ndo unaona warembo. Mimi si mbaya, mimi si mbaya, sikuvutii. Umenikonesha ndani unaniweka kama mbwa.
Haya, haya. Naenda kukaa nao kina Hamisa. Nianza kelele zako. Wewe kama redio humu ndani kila muda tu.
Wewe una shida gani wewe? Una shida gani wewe?
Naenda kukaa na kina Hamisa.
Una shida gani wewe? Kwa unaenda kwa kina Hamisa.
Hamisa, mimi nipo daa hii nikisema nimtafute Hamisa namkosa hata kumsalimia.
Kwa hiyo unaenda kwa kina Hamisa, si ndio? Kwa
Naenda kukaa naye. Takaa atakuwa mfanyakazi wa ndani kwa Hamisa. Naenda.
nenda, nenda, nenda kwa Hamisa.
Naenda.
Atapenda mwanaume kama wewe kipara hicho, kichwa baya komwe.
Naenda. Hamisa hichi kichwa, hichi kichwa, hichi kichwa Hamisa hana matatizo nacho.
Uje uniharibie watoto wangu. Nenda huko wewe. Ha. Wewe una shida gani?
Nenda wewe.
Una shida gani wewe?
Eh, mwanamke, niache, niache, niache.
Una shida gani wewe? Kule kwa Hamisa.
Nitakupiga wewe mwanamke, nitakupiga, nitakupiga.
Kule kwa Hamisa. Unaenda kwa Hamisa.
Nitakupiga.
Nisikize wewe Hamisa, aje popote. Hamisa popote ulipo mbwa wewe. Huyu ni mwanaume wangu, umenielewa? Hauoni popote wewe. Utabaki na mimi.
Mwanamke mwana masuala ya kijinga wewe.
Mwajei Komando.
Hizi heshima za kupiga piga wanaume tu wapi?
Ndo nakwambia wewe. Ndo nakwambia wewe. Kwa utafanya. Utafanya.
Hapo sasa hivi
Kwa hiyo Hamisa naona kupa kiburi, si ndio?
serikali unajua zinawasaidia sana serikali.
Hamisa na kwa hiyo Hamisa, kumbe kweli una date naye?
Kwani na matatizo gani?
Una date na Hamisa?
Kwani na matatizo gani mwanangu?
Sawa.
Tushinde kumsimulia mwanamke mzuri kwamba tushinde kusimulia kwamba mtu kama ni mzuri si mzuri tu bwana.
Umenichoka wewe mwanaume, umenichoka. Nisikilize. Sawa. Wanawake zako endelea nao. Sawa, kama umenichoka nirudishe kwetu.
Wewe kwenu kufahamu.
Na siwezi.
Kwenu kufahamu. Wewe unajitoa ufahamu. Nenda kwenu kama unataka kwenda.
Wewe mwanaume umenichoka, kwa nini unanichoka wewe? Kwa nini unanichoka wewe?
Mwanamke nitakupiga, mimi
Kwa nini nipige, nipige, nipige mimi? Nipige, nipige.
mimi wewe.
Kwa nini unanipiga kisa Hamisa? Unanipiga kisa Hamisa?
Niki wewe.
Unanipiga kisa Hamisa, nipige. Nipige baba, nipige. Unanipiga kisa Hamisa, nipige, nipige. Mwisi hapa, upige. Piga baba, piga.
Unaona mimi nilivyo hivi mwanamke.
Piga wewe si mwanaume, piga.
Unaniona hivi mimi? Mimi kesi za kupiga.
Nipige kisa Hamisa.
Mimi level zangu sipigi wanawake.
Nipige kisa Hamisa. Nipige kisa Hamisa.
Sipigi wanawake mimi.
Nipige kisa Hamisa, unampenda? Mpige. Mpige mwanamke wako.
Wewe unataka uniletee kesi mimi?
Mpige. Unaniogopa.
Utapata mwanaume bisho kama mimi dai wewe.
Bisho wapi upala ua?
Pumbavu.